Karibu sana katika sehemu ya 5 ya msimu wa 3 wa simulizi yetu nzuri iitwayo Hatima Yangu. Mtunzi akiwa ni Salma Ramadhani na msimuliaji wako nikiwa ni mimi Director Owen. Lakini kumbuka simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix. Katika sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Ari na Arinavu walikuwa wanaendelea kubishana pale nje, huku Arinavu akimtaka Ari aweze kuingia ndani au aweze kukubali kufunikwa na shuka lile ambalo Arinavu alikuwa akijaribu kuendelea kumfunika. Wakati huo nao alikuwa akiongea na simu na Jide ya kwamba akimpa maelekezo namna ya kuweza kutoka mara pale na kufanya biashara ambayo alihitajika aende Arinavu, lakini aliamua kumpa maelekezo na jinsi ya kupata ufunguo wa kufungua nyumba nzima ambayo hatujaijua vyema ni ya nani na inahusika na nini. Kilichoendelea basi ninacho hapa katika sehemu ya 5. Ali, kama naingia ndani ingia sasa hivi, na kama hutaki kuingia basi jifunike ile shuka. Hebu usinifanye vitu ambavyo sielewi mimi. Halafu kwa nini mchana wote hujaongea na mimi? Aliuliza Arinavu na Ariana alimuuliza. Kwani kuna lazima mimi kufanya kila unachokitaka wewe? Aliuliza Ari na Arinavu alimwambia. Chagua kimoja, unaenda ndani au unabaki nje na ujifunike ile shuka. Vipi kama sitaki hata kimoja? Utanifanya nini? Utanipiga au? Aliuliza Ari. Halafu kwa nini kila mara unapenda kuniuliza kwamba nitakufanya nini? Hivi unafikiria sina cha kufanya au? Kama unachonifanya sasa? Alijibu Ari na Arinavu alitikisa kichwa ishara ya hapana. Mimi najua wewe ni mimba yako tu mama yangu, hivyo sitakufanya chochote kile. Ngoja wewe anayekusumbua atoke huko tumboni mwako alafu uone nitakufanya nini siku utakaponiuliza tena hiyo kauli yako. Alijibu Arinavu. Ari alimtizama kisha ageuka tena na kutizama chini. Arinavu alimfuata na kumfunika tena lile shuka. Ali alilitupa na Arinavu alimtizama kisha akamwambia, okota hilo shuka, maana nimechoka kufanya ujinga kuokota kila saa. Alisema Arinavu na Ariana alimjibu, siokoti, kwani utanifanya nini? Ali, hilo neno lako silipendi eti. Alizungumza kwa upole Arinavu kisha simu yake iliita tena, alitoa mfukoni na alipotaka kuipokea Ari alimnyang'anya na kuitupa kule. Ari, aliita Arinavu kwa hasira na kunyoosha mkono wake akitaka kumpiga Ariana ambaye alikimbilia kifuani mwake na kujificha. Arinavu alishusha mkono wake na kubaki akiwa anazilamba lips zake. Arinavu alimkumbatia Ariana aliyekuwa akilia kifuani mwake na Arinavu alimwambia, samahani kwa kushtua, samahani, nisamehe tu. Alizungumza na kumkumbatia vizuri sana Ari ambaye alizungumza kimoyomoyo, utaacha tu hizo biashara zako. Alizungumza na kumkumbatia vizuri sana Ari ambaye alizungumza kimoyomoyo, utaacha tu hizo biashara zako Arinavu, labda kama sio mwanamke unayempenda. Arinavu aliita Ari. Naam, nataka kwenda ndani, alizungumza Arinavu. Alimjibu kisha akainama na kumbeba hadi kitandani, na baada ya kumweka alisogea dirishani na kutizama simu ile kule nje walipokuwa wamesimama, na ilipotupiwa aligundua bado inawaka. Alifunga dirisha lile la kioo kisha akaenda katika mlango na alivuta kitasa, lakini alishaka kwamba mlango haufunguki. Alivuta na kuvuta, hatimaye aligeuka nyuma na alikutana na Ari akimtizama. Nipe ufunguo nikafuate simu nje. Sina, alijibu Ari kisha akimbilia chooni na kwenda kuutupia kwenye choo na kukiflashi, alafu akarudi. Umedumbukia chooni bahati mbaya, nenda kautoe. Alitaka kuelekea kwenye drawer ambako kuna kaga ufunguo wa ziada. Ari alimwambia, nimetupia yote chooni. Alivuta pumzi ndefu na kumtizama Ariana alikuwa akitabasamu kisha akapiga piga makofi pale kitandani. Njoo kitandani, alisema Ariana na Arinavu alibaki akimtizama tu. Ari aliinuka na kumfuata kisha akatoa headphone zilizobaki masikioni mwake na kumfungua vifungo vya shati, na baada ya hapo alitoa shati lile kisha akambusu kifuani na kushika mkanda wa suruali yake na kuvua, na baada ya hapo alifungua zipu na kuvua suruali kisha nayo akaitoa yote na kumpeleka kitandani kisha akamlaza na kumfunika na shuka, na baada ya hapo na yeye alirukia kitandani kisha akajilaza kifuani na kumwambia usiku mwema, kisha akavuta usingizi. Ari, aliita Arinavu, na kusikia, mimi sijapendezwa na tabia yako. Sawa, alijibu Ariana na kumkumbatia vyema Arinavu ambaye alimtoa kifuani kisha akamweka chini na yeye kupanda juu yake.
Nifanyie yote, nitakuvumilia tu, lakini sio kicha mwisho ulichonifanyia. Sitaweza kukuvumilia, alisema Arnav kisha akatabasamu na kuanza kumbusu kifuani Ariana. Ariana alimgeuza naye akakaa juu yake. Na baka tu kama hivi yani. Alizungumza na kumuonyesha Ari nguo yake ya ndani. Wewe, umeitoa saa ngapi? Aliuliza Ari, na Arnav alimgeuza kisha akalala juu yake na kumwambia, hata ya kwangu sijui nimeitoa saa ngapi. Alitabasamu na mwishowe wote walibaki wakicheka huku wakiendelea na yao. Ile ni sauti ya mwanamke kabisa. Lakini sasa kwa nimeshapata ufunguo, mimi napaswa kujua njia ya kutoka mwenyewe, ila napaswa kwanza kuzipata kopi zake. Alitoa mche wa sabuni na kisha akaziminyia funguo zile katika mche kwa awamu. Alitabasamu akiamini ya kuwa amefanya kitu cha asili sana, lakini ya kujua ya kuwa palikuwa na mtu ambaye alikuwa akimrekodi kwa video, na alikuwa ni kijana yule yule ambaye aliamini ya kuwa yuko upande wake, kwani alikuwa akimpatia madawa ya kulevya na yeye alikuwa akipewa taarifa zinazomhusu Arnav. Palipambazuka asubuhi, Ari alikuwa akijipaka mafuta katika dressing table na ghafla alishtukia akipigwa busu la shavu. Ndio umeamka sasa hivi? Aliuliza Ari, na Arnav alipiga magoti kisha akamkumbatia kwa nyuma huku akijilaza mgongoni mwake. Sasa hivi ni saa 12. Kaendelea kulala kama bado una usingizi. Mimi naenda kufanya usafi, sawa? Sawa. Alitikisa kichwa akiwa mgongoni. Aya, nenda kitandani. Acha kupiga magoti mpaka chini alafu kuna baridi. Sawa, aliitikia Arnav, lakini alizidi kumkumbatia. Unataka nini sasa? Mbona huamki? Twende wote. Bado kuna baridi sana bwana. Hata hivyo nimeshaagiza mfanyakazi anakuja leo, hivyo hutafanya chochote kile. Haya, simama, twende, alijibu Ari kisha kainuka na Arnav naye aliinuka na moja kwa moja walielekea kitandani wakiwa wote wawili, huku naye Arnav akijilaza katika kifua cha Ari aliyekuwa akimpapasa nywele na kumfanya Arnav aishie usingizini tena. Muda kidogo mlango uligongwa na Ari aliinuka kisha akaelekea katika drawer ambayo jana ndio Arnav alitaka kuifuata kwa ajili ya kutoa ufunguo, lakini Ari alimdanganya kumwambia kuwa ameutupa chooni zote. Alifungua mlango na alikutana na sura ya Thabiti. Kuna binti amekuja hapa, amejitambulisha kama mfanyakazi. Sasa huyo jamaa ndo aliagiza mfanyakazi au? Ndio, alijibu Ari. Sawa basi, ngoja nimwambie aingie ndani. Wakati huo nao alionekana mwanamke yule akiwa na earphone masikioni mwake na alijibu, ndio naingia hapa, usijali, nitakamilisha kile ulichoniagiza. Hapo hapo alitokea Ari ambaye alimpatia tabasamu na binti yule alimrudishia tabasamu lile. Karibu ndani, alisema Ari, na binti yule aliingia ndani. Lakini Ari aligeuka na kumuuliza, unaitwa nani? Maisara. Karibu, naitwa Ari, ni mke wa aliyekuajiri hapa. Nashukuru kufahamu mama. Na nafikiri mimi na wewe tumelingana miaka, hivyo niite Ari. Ndio Ari. Sharti la kwanza, Arnav ni mume wangu mimi. Nikimaanisha Arnav ni mali yangu, hivyo huwa sipendi kushare mali yangu na wala sipatani na mtu anayetaka kuiharibu mali yangu, alizungumza Ari. Na Maisara alichekesha kisha akasema, nimekuelewa Ari. Sawa, karibu. Ila hapa tuna chumba cha ziada, hivyo utakuwa ukirudi kwako na utapatiwa kila siku pesa ya kuja na kurudi, sawa? Sawa, alijibu Maisara, na sasa aliona wa kwanza ambaye ameshasababisha misheni yake isiweze kukamilika ni Ari. Ndio naingia sasa hivi, nitakamilisha kile ulichoniagiza. Kauli hiyo ilijirudia kichwani mwa Ari na alishatambua kabisa ya kwamba Maisara kuna kazi iliyomleta katika nyumba hiyo, na ndio maana aliweza kumpatia masharti mengi kwa ajili ya kuweza kufanya apate muda mwingi wa kumchunguza mwanamke huyo ni nani. Alirudi ndani na Arnav alimkumbatia. Arnav aliita Ari na kushtuka, kwani alimkumbatia kwa nyuma tena kwa ghafla sana. Naitwa Ari. Arnav ni mume wangu mimi. Yaani namaanisha Arnav ni mali yangu na huwa sipendi. Alirudia maneno yale Arnav, na kabla hajamaliza Ari alimwambia, hebu toka hapa. Kisha akajitoa mwilini mwake. Arnav, umemtolea wapi huyo binti? Ni kazuri maana bado tu ya kuingia tayari ulishamwambia nisogelee. Kwa nini unataka bahati nipite aisee? Bahati gani? Si ya kutembea vidada vizuri kama hivyo? Alijibu Arnav, na Ariana alimwambia, nikukute sasa umemsogelea hata kwa hatua mbili tu ndio utaelewa ya kuwa umemzalisha kichaa.
Hatimaye nimempata sasa kiboko yako, alijibu Arnav, na Ari alimtizama kwa macho makali. Arnav alimfuata na kumkumbatia. Ila sinajibu kwa wanawake wengine haifanyi kazi, hivyo kuwa na amani eh? Alijibu Arnav, na Ariana alimwambia, sitaki kuona karibu naye hata kwa hatua mbili, umenielewa? Ndiyo. Wala usimpatie namba zako za simu. Eh? Na hata kwa kilala hapa kila siku atakuja na kuondoka. Ndiyo mama mwenye nyumba, alijibu Arnav. Swali la mwisho, alizungumza kisha akamgeukia na kumuuliza, umempatia wapi? Lili ndo alimpatia kazi aweze kumtafuta. Kuna nini kwani, mbona kama huna imani naye? Ndiyo, siwezi kuwa na imani naye ukizingatia kama vitu vilingana uzuri au kanizidi uzuri, alijibu Ari na kumfanya Arnav amini ya kuwa ni wivu tu wa kimapenzi. Kwangu hakuna mwanamke mzuri kuzidi wewe Ari, hivyo usitishiwe na uzuri wa mwanamke mwingine, alijibu Arnav na kumkumbatia kwa kiamini tu ya kuwa Ariana ana wivu tu juu yake. Upande mwingine alionekana Samira akiwa yupo katika ofisi ya Thabit huku akiwa anatizama kwa makini ofisi ile akiwa kama mtu aliyekuwa anachunguza kitu. Aliona kabati moja na alipotaka kuelekea katika kabati ile aliingia Thabit ambaye alimtizama kwa mshangao kisha akazungumza katika simu yake. Basi sawa. Baadaye alikata simu na kumtizama Samira kisha akamtizama na uelekeo ule aliyokuwa akielekea kisha akarudisha tena macho yake katika mwili wa Samira. Nikusaidie nini? Aliuliza Thabit na kuelekea katika kiti chake. Nilikuwa na kutafuta, hivyo nikaona niingie kabisa ofisini kwako ili ukija unikute. Sawa, nimeshafika. Unasemaje? Aliuliza Thabit aliyekuwa akifunua PC yake kisha kabla Samira hajajibu kitu, message iliingia katika simu yake na kuisoma. Huyu mwenda wazimu kweli yani, alisema Thabit kisha akainua simu yake na kupiga. Wakati wote huo Samira alikuwa amesimama tu akimtizama. Alikaa juu ya meza kisha akasema, ina maana nilichokizungumza hujakielewa? Nini umeelewa? Sasa kama umeelewa umetuma message ya nini? We, ongea na kusikia, alisema Thabit akimwambia Samira ambaye alimtizama kisha akasema, nitarudi baadaye, na kuanza kuondoka. Thabit alimfuata na kumshika mkono kisha akamgeuza na kumwambia, ni vyema kama ukiacha chochote ulichokileta na ukaenda zako. Alifungua mkono wa Samira kisha akaitoa chocolate aliyokuwa ameificha katika mkono wake na kurudi katika meza yake kisha akakaa na kuimenya. Samira alimtizama tu pasina kusema lolote na Thabit alimuuliza kwa ishara, unataka chocolate? Hapana, asante, alijibu kwa sauti kubwa na kwa hasira. Thabit alimshangaa sana Samira ambaye alitoka akiufunga mlango kwa nguvu. Ana shida gani lakini? Au haikuwa kwa ajili yangu? Upande wa Arnav alikuwa katika chimbo lake na hapo aliletewa simu aliyokuwa amerekodi tukio zima la Jide usiku wa jana. Kazi nzuri sana, alisema Arnav kisha akamtizama kijana yule ambaye mara zote hujifanya kama yupo karibu na Jide na kumpatia siri zote za Jide. Francis mara zote huwa ni mtiifu sana kwa upande wangu, alisema Arnav na alitabasamu Francis kisha akamwambia, hizi ni fadhila tu za uliponitoa. Nataka nikuhakikishia kuwa nazikumbuka sana fadhila zako. Kama sio wewe basi dadangu Maisara asingekuwa hai mpaka sasa. Halafu hujawahi kumuona, nahitaji hata mara moja tu hivi nikukutanishe naye. We, mwanamke wangu atakufa kwa wivu, alijibu Arnav na Francis aliishia kucheka tu. Upande mwingine alionekana Hairat akiwa katika nyumba yake na hapo alitoa picha kadhaa kisha akasema, sasa wanapaswa kujuana ya kuwa wao ni watoto wa maadui, yani Ari ni mtoto wa Sani na Arnav ni mtoto wa Mr. Grayson. Nina uhakika tu ya kuwa haya mapenzi yataisha hapa kwa sababu hawajuani na walifichana historia zao kwa kila mmoja. Baada ya kupeleka hizi, mimi nitakaa pembeni nikiwatizama. Alicheka akiamini ya kuwa yeye ndiye bingwa na bila kujua ya kuwa historia hizo zilitolewa kama alivyokuwa ameagiza Arnav. Arnav alirudi nyumbani na alipokelewa na Maisara. Karibu bosi, alisema Maisara na aliitikia Arnav. Yuko wapi huyu mwanamke? Aliuliza Arnav na alijibu Maisara, ametoka hapa na mwanaume. Arnav alimtizama kisha akamuuliza, mwanaume gani? Mwanaume mmoja hivi alikuja hapa ndani nikaona namkumbatia kisha akaingia naye chumbani kisha baada ya kama dakika kadhaa hivi akatoka naye na kuondoka.
Hivi unajua nimekuuliza nani? Aliuliza Arnav ambaye alijihisi kabisa ya kuwa huenda binti huyo hajamuelewa anamzungumzia nani. Namzungumzia Ariana mke wangu mimi. Namaanisha yule aliyekuambia kwamba ukae mbali na mimi. Ndio huyo bosi, ametoka na mwanaume. Arnav alimtizama kisha akainuka kutoka kwenye kochi alipokuwa amekaa na kuchukua koti lake kwa kulivuta kutoka mkononi mwa Maisara. Alitoa simu yake na kupiga, lakini hapo hapo mlango ulifunguliwa na aliingia Ari aliyekuwa akicheka huku akimwambia mtu, "Karibu ndani, ngoja nikakupikia haraka haraka," alisema Ari, na ghafla alivutwa na Arnav, na Arnav alifungua mlango kwa kasi na hapo alikutana na sura ya Eri. "Oh shit, utakuja kuniua eti," alisema Arnav ambaye aliishiwa nguvu katika mwili wake na kukaa chini. "Kuna nini? Mbona umelegea ghafla?" aliuliza Ari na kuinama chini akimgusa Arnav. Huyu mfanyakazi atakuja kuniua mimi kwa pressure yani. Kwa hiyo na wewe ukimwangalia huyu unasema ni mwanaume? Aliuliza Arnav, na Maisara alimtizama kisha akajibu, "Ndiyo, si mwanaume huyo. Na ndo aliingia naye kisha akatoka naye. Kwa hiyo wewe ukimwangalia kweli unaona ni mwanaume?" Aliuliza tena Arnav, na Maisara alimtizama kisha akajibu, "Ndiyo bosi, ni mwanaume huyo." "Kuna nini kwani?" Aliuliza Ari, na Arnav alipumua tu kisha akacheka huku akimtizama Ari. "Vipi, umeshindaje?" "Salama tu, na wewe?" "Salama pia," alijibu Arnav, na Eri bado alikuwa amesimama nje ya mlango huku akiogopa kuingia ndani pale. "Naona huyo mwanaume wako anaogopa kuingia ndani. Wacha mimi nimpishe. Unaelekea wapi tena ndo umefika sasa hivi?" Aliuliza Ari. "Naenda chumbani mama yangu," alimjibu Arnav na kumbusu Ari mdomoni kisha akaondoka zake eneo lile. "Eri," aliita Ari na kumfanya Eri anyamaze. "Wewe njoo na kupikia hapa ule umalize kisha utaondoka zako, sawa?" "Sawa," alijibu Eri na kujikarisha kwenye kochi na Ariana. Maisara alimtizama kisha akajiuliza, ina maana hawa wako wawili au shoga na ambaye ni mwanaume wa kweli au mimi ndo sielewi. Alijiuliza mwenyewe huku akibaki kumtizama Eli aliyekuwa akimchekea tu. "Maisara," aliita Ari, na Maisara alielekea jikoni. "Hebu katakata hapa na kuja baada ya dakika 3." "Sawa," alijibu Maisara kisha akamuuliza Ari, hawa kina Eri wako wawili, yani ambaye ni shoga na ambaye sio shoga? Aliuliza Maisara, na Ari alimjibu, ambaye ni shoga na ambaye sio shoga kivipi? Mbona sikuelewi? Nilimuona mtu kama huyu juzi akiwa karibu na mwanamke, na alikwenda kuagiza chumba, lakini baadaye kidogo yule mwanamke alikuwa akiambia marafiki zake kwamba amekutana na mziki mzito kutoka kwa huyo mzungu. Ari alimtizama tu kisha akamwambia, hebu fanya kilichokuleta, maana hata sikuelewi. Yaani namaanisha, hebu mwenye hivyo vitu hapo mezani. Ari alimkatiza haraka haraka na alikwenda kuelekea chumbani kwake. Ameshatupatupa tayari kama kawaida yake. Alianza kuokota nguo na ghafla alikumbatiwa kwa nyuma. Kwa nini umechukua muda mwingi hivyo? Aliuliza Arnav na kumbusu shavuni. Nilikuwa namsikiliza mfanyakazi wako ambaye hata simuelewi. Ananiambia eti Eri sijui wako wawili, ambaye ni shoga na ambaye sio shoga. Hata sijamuelewa mimi. Mimi sitaki kujua kuhusu hayo yote. Alafu unajua amenishtua sana mpaka nikahisi moyo wangu umesimama kwa muda. Alivyoniambia kweti ameingia mwanaume hapa katika chumba chetu. Sasa wewe ulihisi nimeingia na mwanaume kweli au? Mimi sijui hata. Sijui hata nilijisije. Lakini ninachokijua mimi ni kwamba moyo wangu ulishtuka sana na nilijihisi kama kizunguzungu hivi. Alisema Arnav aliyekuwa amemkumbatia Ari. Kwa hiyo ulihisi nimekusaliti? Mimi sijui eti. Alisema Arnav kisha akamkumbatia zaidi na kumwambia, Ari, hata siku moja usije kujaribu kunisaliti maana sina weka nitafanya nini baada ya wewe kufanya hivyo. Alisema Arnav, na Ali aligeuka kisha akamwambia, hebu nitizame, mtazame mimi. Alimuinua Arnav sura yake kisha akamwambia, sijawahi kumtamani mwanaume mwingine tofauti na wewe Arnav. Na ninakuhakikishia kuwa wewe ndiye mwanaume ninayekupenda kwa dhati na wala haitotokea mwanaume mwingine kuhamisha kitu kama hicho. Sawa, alijibu Arnav na kutabasamu. Alafu kumbe wewe una wivu eh? Ari, mimi nitafanya chochote kile utakacho wewe. Na hata kama nikiambiwa nijiue mimi mwenyewe ila wewe uwe hai, nitafanya hivyo kwa sababu mimi bila wewe ni sawa na mwili tu bila roho. Then nikwambia uache kuuza madawa ya kulevya, utafanya hivyo? Aliuliza Ari, na Arnav alitikisa kichwa ishara ya ndio. Basi sitaki kuona ukijiingiza katika matatizo. Maana wewe ni matatizo na sitaki uwe kama baba yako. Wewe uishie jela afu mimi nibaki kuna mtoto, sawa? Ndio, Ari, nimekuelewa, lakini sio kuacha kwa mara moja kama unavyotaka wewe. Maana unaweza kuniua mimi au wakaizuru familia hii na wale tuliokuwa nao karibu. Hivyo nitaacha taratibu taratibu. Ari alimtizama Arnav kisha akamwambia, hata kama singeacha kuuza madawa ya kulevya, mimi nisingeacha kupenda wewe. Lakini kutokana na usalama wako nimekuelewa Ali. Haina haja kueleza zaidi, alisema Arnav, na Ari alimkumbatia kisha akajilaza katika kifua cha Arnav. Arnav aliita Ari. Naam, mimi huwa napenda joto lako, harufu yako na kifua chako pia. Kwa nini? Napolala kifuani kwako nasikia mapigo ya moyo wako yakidunda, na hiyo ni furaha yangu. Napenda harufu yako kwa sababu harufu yako ni tofauti na wanaume wengine wote. Na nalipenda joto lako kwa sababu kila nikumbatia natamani kukumbatia zaidi, na huwa nahisi kama hainitoshi. Una maneno matamu. Hapo ungekuwa unamtongoza mwanamke basi ningekwambia hata mimi pia. Ila najua unajua mimi napenda kitu gani sana kutoka kwako. Nini? Kiuno chako tu. Maana wake nafanya shughuli ambayo na enjoy kwa kweli, alijibu Arnav, na Ariana alicheka tu kisha akamkumbatia zaidi. Wakati wakiongea hayo, alionekana Eri akiwa karibu na mlango, na hapo alicheka kistaili kisha akakaa kama mwanaume sasa. Hairat alimpatia mtu wa posta kifurushi chenye mambo ambayo alijua kabisa endapo Ali ataweza kuyatambua basi mahusiano hayo yatakuwa yamekwisha. Hakikisha unampatia Ari Hassan, wala usimpatie mtu mwingine. Ndiyo, utafika kwa muhusika dada, wala usiwe na wasiwasi na kampuni yetu. Sawa, alijibu Hairat kisha akatoa pesa na kijana yule aliondoka kuelekea katika kazi yake za kila siku. Ali aliandaa chakula kisha akampakulia Eri. Una shida gani? Mbona akigeuka nyuma? Arnav hawezi kuzuru kwa sababu mimi niko hapa. Hawezi kunizuru na aliniteka nusura tu aniue. Alituma miwatu mikubwa ni akaja kuniachia alama kwenye mwili wangu. Basi samani kwa niaba yake, ila Arnav amekubali kuacha madawa ya kulevya kwa ajili yangu na ameniahidi ya kuwa atachana na hiyo biashara. Una furaha sasa eh? Ndiyo, nina furaha sana, maana maisha yake yatakuwa tena katika hatari ya hicho nilichokuwa nakihofia, alijibu Ari, na Eri alimtizama kisha akacheka tu kinafiki na kumshika mkono Ari. Wakati hayo yakiendelea, Arnav alikuwa amesimama pembezoni mwa ukuta akiwatizama. Halafu jamaa kuna saa anakaa kama mwanaume kweli. Alimtizama tu kwa umakini kisha akajichekea na kusema, ni wivu wangu tu mimi. Alijisogeza na Eri alipomwona alikurupuka na kuinuka kwenye kiti. Arnav alitabasamu kisha akamwambia, kuna muda nafanya matendo kama mwanamke, lakini kuna muda nafanya matendo kama mwanaume. Alizungumza kisha akavuta kiti na kukaa karibu na Ari kisha akamuuliza Eri, hivi wewe ni nani haswa? Aliuliza Arnav, na Ari alimwambia, umeshaanza kumwamini mfanyakazi wako si ndio? Aliuliza Ari, na Arnav alimuuliza, kwa hiyo na wewe unamwamini Eri si ndio? Walitazamana kwa muda na Arnav alimwambia, nipakulie chakula. Aliagiza Arnav, na Ari alimtizama tu kisha akavuta sahani na kuanza kumpakulia chakula. Arnav alivuta ile sahani kisha akamwambia, usinipakulie chakula kwa meno na embu, alisema Arnav akimwambia Ari. Smile, alirudia neno lile na Ali alipandisha mdomo wake. Nimesema smile, alisema Arnav akimshika mkono kwa nguvu. Ash, unaniumiza bana, alisema Ari, na Arnav alimtizama tu kisha akamuuliza, kwa hiyo hautaki kutabasamu si ndio? Basi sawa, alijibu Arnav na kumwachia mkono wake kisha akainuka na kuondoka zake. Wewe, aliita Ari na kumwaa Arnav, unaenda wapi? Na ujala kuanzia ulivyotoka? Mimi sikula chakula ninachopakuliwa na mtu ambaye nimemkasirisha, alisema Arnav, na Ari alimwambia, basi sawa, njoo ule. Si unaona nacheka eh? Alisema Ari na kuanza kutabasamu. Hicho kicheko hicho mimi sikihitaji kabisa, alisema Arnav, na Ari alimwambia, sawa basi. Alimtazama Arnav kwa sekunde kadhaa na Arnav alimwambia, hebu smile basi, mimi njaa inaniuma. Ari alicheka kisha akamwambia, kumbe njaa inakuuma alafu unajifanya kususa eh? He. Aliuliza Ari ambaye alirudisha Arnav tena kwenye kiti kisha akaanza kumpakulia chakula. Nataka tule wote, hivyo weka kingi, alisema Arnav. Mimi nishaanza kula kwenye sahani yangu, alijibu Ari. Basi usiniwekee kingi, kinatosha. Ah, hichi kidogo bana, subiri nikuongezee kidogo. Ari, ukiongeza na wewe utakula hapo ujue, alisema Arnav, na Ari aliweka. Mwanaume gani unaogopa kula wewe? Unakuwa kama Eri bwana.
Alisema Ari, na alipokutana na jicho la Arnav alicheka kichini chini, kwani Arnav hapendi kufananishwa na Eri. Basi utani tu, nilikuwa nakutania, usije ukanimeza bure, alisema Ari, na hatimaye alikaa baada ya kumaliza kumpakulia chakula. Arnav alikula kijiko kimoja kisha akamuuliza, hichi chakula kikoje? Kikoje kwani? Aliuliza Ari, na Arnav alichota kijiko kimoja kisha akampelekea mdomoni. Ari alikula kisha akamwambia, mbona kina tatizo? Kweli? Aliuliza Arnav kisha akachota tena na kula. Kinayo bwana, hebu kula tena, alisema Arnav na kumlisha. Mimi sioni chochote mbona? Alisema Ari kisha akasema, hebu mpe Eri aonje, mbona mimi naona kipo sawa tu. Wachana na kijiko changu wewe, kama hutaki kula na mimi basi, alisema Arnav kisha Ari akamwambia, mjinga wewe, kumbe shida yako ilikuwa tumie nile, si ndio? Aliuliza Ari na kumshika sikio Arnav. I say, tulia basi, sina kula, alijibu Arnav, na Ari alimvuta zaidi. Wakati wakiendelea kuongea na kucheka, Eli alikuwa akiwatizama tu kwa macho anayoyajua yeye. Swali ni je, Ali ni nani? Na je, ni kweli ni shoga? Lakini tunavyojua ukweli ni kwamba Maisara amekuja katika nyumba hii akiwa ametumwa, lakini yeye inaonekana kwamba anamfahamu vizuri kabisa Eli, kwamba yeye sio shoga, na kama ni shoga basi watakuwepo maeli wawili. Ni maswali hayo ambayo majibu utayapata katika sehemu ijayo. Kumbuka itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi nzuri iitwayo Hatima Yangu, na utakuwa ni msimu wa 3, yani season 3. Mimi director Owen, mtunzi ni Salma Ramadhan. Tukutane katika sehemu ijayo.